Ebana, huu mzigo na udediketi kwa masingomaza wote mjini wakiongozwa na bidada Onome, singomaza anayeyapambania maisha yake na ya kijana wake mdogo Blume ambaye alitelekezwa na baba yake akiwa na umri wa miaka 2 tu. Wanaishi katika kijumba chakavu hapo mjini Manzese Uswahilini. Maisha yao ni yale ya kukicha afadhali ya jana. Shughuli anazozifanya Onome ni umamantilie, lakini pia achagui kazi Onome. Kikubwa mkono uende kinywani, vinginevyo anakufa njaa. Tuache huko kwa Onome, twende mpaka nyumbani kwa Adele, mwanadada tajiri, Madam Boss mwenye kampuni yake kubwa mjini. Anaishi katika jumba la kifahari yeye pamoja na mumewe Adafi. Jioni moja Adele amerejea kutoka kazini, sebuleni anamkuta mumewe. Oh, karibu mke wangu, unaonekana kuchoka. Ni kweli nina njaa sana pia. Yaani hapa ninatamani nioge nitoe uchovu. Si umepika lakini? Sijapika, ila kuna korosho hapa, unaweza ukaanza nazo. Hivi upo serious Adafi? Umewahi kurudi nyumbani, kwa nini usipike? Ah, kumbe mimi ndio mpishi humu ndani. E bana, unakuwa ugomvi. Kinachompa kiburi na kamdomo Adele ni kwamba yeye ndio mwenye kila kitu, yeye ndio mwenye mafanikio zaidi kuliko mumewe. Ndio maana anapata ujasiri wa kumpandishia sauti Adafi. Tendo la ndoa lenyewe Adafi aambulii kitu mpaka bidada Adele atake yeye ajisikie kumpea. Kesho yake bidada Adele akaona hakuna haja ya kuwa anagombana na mumewe mambo ya chakula kila siku. Anaamua kutafuta house girl wa kumsaidia kupika, usafi wa ndani na shughuli ndogo ndogo nyumbani. Onome akiwa gengeni anaendelea na biashara zake, anakuja rafiki yake Jina, anamwambia ndugu yangu, kuna kazi imepatikana, ni kazi ya usafi wa ndani, unakwenda kuwa house girl, vipi utaweza? Onome anamwambia kwa taabu nilizonazo na mahangaiko ninayoyapata katika shughuli zangu hizi za umamantilie, nitaweza, kwa nini nisiweze rafiki yangu? Onome anaunganishiwa kazi, anafika mpaka kwa Madam Adele. Akiwa sebuleni anashangaa shangaa, kuna picha anaziona ukutani, macho yanaganda kwenye picha ya Adafi. Ni kama mtu anayemfahamu hivi kwa jinsi alivyozubaa kuiona picha ya Adafi. Muda huo huo anafika Madamu Adele. Onome anataka kukaa kwenye sofa, anaambiwa nyanyuka, nimekuambia ukae. Ukijiangalia unaona unafanania hizo sofa. Nisamee madam, jina lako nani? Naitwa Onome. Okay Onome, umependekezwa na rafiki yangu, kaniambia unaweza kupika, unaweza kufanya usafi wa ndani. Ndiyo ma. Sawa, umepata kazi. Kesho asubuhi njoo uanze kazi, au unaweza kuhamia leo, chumba chako kitakuwa hicho cha karibu na jikoni. Onome akajaribu kuomba kama anaweza kuja na mwanaye Blume, lakini Madamu Adele akakataa kabisa kusikia habari za mtoto na kumwambia Onome kuwa hiki sio kituo cha watoto yatima, hauwezi kuja kufanya kazi na kulea kwa wakati mmoja. Chagua moja, kama unataka kazi njoo ufanye kazi, kama unataka kulea endelea kulea mwanao huko. Onome akaanza kazi, kijana wake Blume akamwachia rafiki yake Jia amshikie kipindi ambacho atakuwa anafanya kazi kwa Madamu Adele. Muda huo huo Adafi hana taarifa kuwa mkewe ameleta mfanyakazi. Siku hiyo ametoka zake kazini, anaingia jikoni, anamkuta Onome. Wote wakazubaa na kushangaana kwa muda kidogo. Madam Adele amerudi, Adafi anamuuliza, mbona umeleta mfanyakazi haujaniambia? Sisi ni wanandoa, sisi ni timu ya watu wawili, unafaa uwe unanishirikisha mambo kabla ya maamuzi baby. Onome anapiga kazi siku mbili tatu, anarudi mtaani. Rafiki yake Jia anamuuliza, vipi ndugu yangu, mbona umerudi? Onome anamsimulia kuwa hiyo kazi siiwezi, siwezi tena kurudi kufanya hiyo kazi, maana sijawahi kuona bosi ananyanyasa kiasi vile. Yule mwanamke yani ni ana matusi, ananinyanyapaa, ananinyanyasa, ananitukana, oh mara nanuka, mara hivi. Yani kiukweli nimeshindwa, siwezi tena ile kazi. Rafiki yake anamwambia umehangaika, umeteseka kwa miaka 8 Onome, sasa umepata kazi ambayo kidogo ina kipato kizuri, tena unaiacha kwa sababu tu ya manyanyaso. Onome msimamo wake ni hawezi tena. Basi akaendelea na mbanga zake mtaani za mamantilie, lakini maisha yanazidi kuwa magumu. Chakula tu ikawa changamoto kwao, mpaka kuna siku Blume kaenda kuiba mkate dukani, manusula auawe na walimwengu. Njaa haina adabu aisee. Atafanya nini Onome? Mambo yanazidi kuwa magumu, na kijana wake Blume kafukuzwa shule kwa sababu hajalipia ada kwa muda sasa. Kwa hivyo hatakiwi shuleni mpaka alipe ada yote ambayo anadaiwa. Analazimika kwenda kumwangukia Madamu Adele na kuomba msamaha ili aendelee na kazi. Madam anamkunjia, lakini Adafi anaingilia kati na kumbembeleza mkewe. Mkewe Anakubali Onome aendelee na kazi japo anampea bomba moja la onyo. Kazi inaendelea. Safari hii Onome anavumilia yote, kikubwa apate fedha za kumrudisha kijana wake Blume shuleni. Mara rafiki yake Jia ambaye alikuwa anamshikia Blume anapata safari kikazi ya kwenda Ulaya. Taarifa kumfikia Onome, mtihani unakuwa nani atamsaidia kukaa na Blume. Anajaribu kuzungumza, kuomba kwa wadau na majirani, lakini hakuna aliyemkubalia. Mwisho wa picha ikabidi atimbe naye kazini kwake, japo alikatazwa kwenda na mtoto na Madam Adele, lakini atafanya nini? Safari hii hana wa kumwachia. Madam kama kawaida yake anamfukuza Onome, chagua moja Onome, kulea au kazi. Nishakwambia hiki sio kituo cha watoto yatima. Onome anamuomba madam, nisaidie, mwanangu sio mkorofi, ni mtulivu, hawezi kusumbua madam. Adafi anaingiwa na imani, anaropoka, usijali, tumelipokea ombi lako. Mkewe anamchomoa pale mumewe wakazungumze chumbani, maana hajapenda jinsi ambavyo mumewe ameingilia maamuzi yake. Chumbani wanawashiana moto, lakini Adafi akaomba sana mkewe amsaidie Onome, kwani anaonekana ni mwenye uhitaji sana. Msaidie japo kwa hili mke wangu, nakuomba please. Basi Onome akakubaliwa, lakini kwa masharti. Blume akaekewa mipaka, hatakiwi kuonekana kokote zaidi ya chumbani anamolala yeye na mama yake. Hatakiwi kupiga kelele, hatakiwi kushika chochote, na siku yoyote akivunja sheria hizo, kazi ndiyo imeishia hapo. Onome anarudi mzigoni, anapiga kazi Onome. Adafi akajenga ukaribu na Blume, kitu ambacho Onome anachukizwa nacho, hataki kabisa, kwani anajua itamletea shida kwa Madamu Adele. Akawa hataki kabisa Blume apokee zawadi kutoka kwa Adafi. Adafi hakutaka kumsikiliza Onome, akaendelea kuleta zawadi. Siku hiyo ameleta zawadi ya jezi inafumaniwa na Madamu Adele. Onome akajivua akasema ni mumeo ndio kamletea. Madamu Adele anamfuata Adafi chumbani, mbona umevaa jezi sare na hii uliomnunulia Blume? Ukaribu huu na huyu mtoto wa maskini, mtoto wa fukara umeanza lini Adafi? Umetoka wapi na kuuliza? Adafi anajitetea kuwa hakuna lolote, ni upendo tu wa kawaida umemsukuma kufanya hivyo. Adeli anampa onyo mumewe kuwa asingependa kuona ukaribu huo unaendelea. Hazikupita siku nyingi, Onome anafanya maamuzi magumu ya kuacha kazi tena, maana anaona mazoea ya Adafi na mwanaye Blume yamevuka mipaka, jambo ambalo Madam Adeli hapendezi nalo. Adafi kupewa taarifa na mkewe kuwa Onome ameacha kazi na ameondoka bila taarifa, anashtuka Adafi, anakosa amani kabisa. Mkewe anashangaa, anamuuliza, sijawahi kukuona katika hali hii mume wangu, mbona unaonyesha kujali sana kuhusu huyu mfanyakazi na mwanaye? Anajitetea, hamna lolote bebi, ila ni wasiwasi tu, kwa nini aondoke bila kuaga? Yaani kuondoka kwa Onome kumemnyima usingizi Adafi, na kinachomnyima raha zaidi ni kuwa hajui anampata wapi. Mkewe pia hajui, anadai Mona rafiki yake ndio alimuunganisha naye. Adafi akamtafuta Mona apate ABC za kumpata Onome. Kweli kamtafuta mitaa aliyoelekezwa, hatimaye kampata. Sasa hapa ndio tunajua kumbe Onome na Adafi wanajuana siku nyingi, na ndio maana Onome siku ya kwanza amefika nyumbani kwa Madamu Adele alizubaa alipoiona picha ya Adafi. Onome na Adafi waliwahi kuwa katika mahusiano kipindi hiko Adafi bado ni mwanafunzi, Adafi akiwa ni maskini wa kutupwa, hana pa kushika. Onome akiwa ni binti mpambanaji mtaani ambaye shule haikuwa fungu lake, wakapendana sana na Adafi. Akawa akifanya shughuli zake anamsapoti Adafi shuleni kwa malengo kuwa Adafi akimaliza chuo akipata kazi basi arudi waoane wasaidiane maisha. Na wakati huo tayari Onome amemzalia mtoto Adafi ambaye ndiyo Blume. Adafi alipomaliza chuo akasahau fadhili zote za Onome, akasahau mpaka pendo lao, akamsahau mpaka mwanae Blume, damu yake ya kumzaa. Ndio akaenda kuoana na Madamu Adeli ili apate kitonga cha maisha, kwani Madamu Adeli muda huo ameshajipata tayari. Kwa hiyo miaka 8 yote Adafi hakuwahi kujua Onome na mwanae walipo, hakuwahi kuweka jitihada za kuwatafuta mpaka hivi leo amekutana nao kimungumungu tu. Sasa ndio anafanya jitihada za kuwa karibu nao, jambo ambalo Onome hataki kulisikia kabisa, maana linamtia hasira kila akikumbuka magumu aliyoyapitia kumkuza Blume Adafi alipowatelekeza. Madamu Adele ikabidi aanze kumfuatilia mumewe, maana hamuelewi, kabadilika sana. Amekuwa wa kurudi nyumbani usiku tangu Onome aondoke, kitu ambacho hakikuwa kawaida yake. Akimuuliza aishi kujitetea vya uongo. Sasa siku hiyo kamfuata mpaka akafanikiwa kumfuma nyumbani kwa Onome. Moto ukawaka, ikawa taflani. Adafi, nimepambana na wewe ukiwa Si kitu, si lolote, nikakupa kila cha thamani ulichonacho sasa. Nimebadilisha maisha yako Adafi, nimekuleta mjini. Hivi wewe ni wakunichiti mimi kweli? Wewe ni wakunichiti mimi na mwanamke mshamba asiyejua kuoga, mwanamke anayenuka harufu ya vitunguu muda wote? Sikujua unaweza kujishusha kiasi hiki Adafi. Adafi ikabidi afunguke ukweli tu, akamweleza kila kitu mkewe juu ya mahusiano yake na Onume, na kuwa kwa sasa hataki kurejesha mahusiano naye, lengo lake ni kuwa karibu na mwanaye, awajibike kama baba kwa mwanaye. Madamu Adele ana mapenzi mazito na Adafi, hata amfanyie mahovyohovyo yote, ila ikifika swala la kuachana, iko kitu Madamu Adele hawezi kukubali. Anaamua kumfuata Onume wazungumze, ampe ofa ya milioni 5, nyumba, gari na kumsomesha Brume shule za kifahari kabisa, ili aishi mbali na macho ya mumewe Adafi. Lakini Onume anakataa. Adafi akaendelea kumsumbua Onume ampatie nafasi ya kuwa karibu na mwanaye. Mwisho wa siku Onume kwa kutambua baba ni baba, mtoto hata umfiche vipi, akikuwa atamtafuta baba yake tu, maana dogo tayari kaanza kumsumbua, anamuulizia baba yake na amekuwa akimdanganya kuwa baba alifariki katika ajali ya gari. Sasa atamdanganya mpaka lini? Anaamua kukaa na Adafi, wanayajenga kama wazazi. Adafi anaambiwa ukitaka kumuona mtoto karibu, sitakuzuia tena, lolote mfanyie, ila huwezi kumtoa kwangu, na mimi na wewe kurudiana sahau, tutashirikiana kama wazazi tu, hakuna cha ziada. Kwa hiyo wewe endelea na maisha yako na Madamu Adele, mimi niache na maisha yangu. E bana, mzigo wetu ndo unaishia hapa kwa leo. Ni msimuliaji wako Augusto Tabibu, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe. Bye bye.